Jiwekea iwe makini na madhubuti kuhakikisha hawatokei watu wengine wakapenya hapo wakavuruga ile mifumo na kutupatia wahitimu wasio na ubora. Eneo hili tutakuwa wakali sana, na nitumie jukwaa hili kusema hivi, hata hawa ambao mnaona kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari wametuhumiwa kuvujisha mtihani wa matabibu clinical officer wa mwaka wa pili. Hii habari nafikiri mtakuwa mmeisikia, imesemwa sana kwamba ni tatizo. Niseme kwamba serikali iliunda kamati ya uchunguzi iliyoshirikisha vyombo vyote. Nikisema vyombo vyote, mpaka na polisi wako humo na vyombo vyote vingine vinavyohusika na kuchunguza tuhuma kama hizi. Ripoti iko hatua za mwishoni kukamilika, itasomwa wazi na waliohusika, niseme hivi, wametuongezea kazi isiyostahili, sisi tutawaongezea kazi inayowastahili. Huu utaratibu wa kuongezeana kazi zisizostahili, sisi tuna kazi nyingi. Kwa taarifa nilizonazo sasa hivi, kufika Jumatatu ijayo tutakuwa tumeshaipata hiyo taarifa, na tutaongea na vyombo vya habari kuwaeleza kilichotokea na hatua tulizozichukua, kwa sababu jambo hilo ni baya. Taaluma hii ni ya kuponya watu, ni taaluma ya kutibu watu, alafu mtu anakwenda kufanya mambo ya hovyo kama hayo, haivumiliki na haikubaliki. Tutachukua hatua kali bila kujali zinamgharimu nani yeyote ambaye amehusishwa kwenye hiyo shughuli.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.